Haiko yangu, haiko minjo nilipanga, lakini Mungu alitaka leo tukue hapa. Kwa hiyo sasa nikwambie, hautajuta hizi siku zote mpaka 15 jours zinaisha. Kila kenye unaweza kufanya kwa hii mpango ya maombi ya siku 15 yenye tunaanza leo, hakikisha umeifanya pamoja na Bwana. Ukiomba uhakikishe unaomba na Bwana, ukitoa uhakikishe unatoa na Bwana. Kila kenye utafanya hakikisha Mungu hawezi kupanga mpango na hana sababu na halengee kitu. Malengo ya Mungu ni makubwa juu ya hii program yenye tuko nayo ya 15 matin. Hii mpango aisivyo, Mungu atafanya kitu na wewe. Unité de la famille, la force pour vaincre l'ennemi. Qui est ennemi mwenye tutavaincre tukiwa na unité? Solidarité en d'autres termes tunaweza kuita communion. Communion en d'autres termes tunaweza kuita union. Kwenye kuko unité kuko communion. Inaweza kuwa kama vile vitu ama watu ambao wanaungana pamoja na ni vigumu kuwatofautisha. Kamata maji unaichanga na rangi. Maji ilikuwa bila rangi na rangi ilikuwa na rangi, lakini saa unavichanga vyote viwili utashindwa kutofautisha tena maji ni ipi. Huenda inabeba rangi, inabeba couleur ya ile rangi yenye tulitia ndani. Kusema nini juu ya jambo ambalo linaitwa unité? Kama watu wako na umoja, kama jamaa iko na umoja, inashindikanaka kuitofautisha. Wakati mwingine umoja inakuwa nafanya sura za watu zinafanana. Kinafanya vile ni ule umoja yenye mko nayo. Nakumbuka Biblia inasema ya kwamba que personne ne sépare pas ce que Dieu a uni. Haleluya, haleluya. Mulishakuwa collés pamoja, hakuna mtu anaweza kubachanisha isipokuwa tu peut-être adui. Union, solidarité. Nikwambie, kama unaishi umoja, hakuna kyangu na hakuna kyako. Ukikutana munyumba yenye kila mtoto anasema yangu hivi, mwenzangu hawezi niangalia katika jamaa zetu. Mujamaa haiwezi kuwa jamaa pasipo baba, mama na watoto. Kenye kinacompose jamaa na ndio kwenye nguvu yao iko ni kule kuwa na baba, kuwa na mama na kuwa na watoto. Mimi naongea hivi, cadeau kubwa yenye mtu iko nayo mu vie yake ni ile kukuwa mfalme. Unaweza poteza kila kitu, lakini ukibakiana na jamaa utaishi. Famille c'est un cadeau yenye Mungu alikupa. Swala guu ya kila kitu inadependraka na mtu yepeke. Mimi nabadilisha, lakini jamaa kuzaliwa ndani haidépendre na wewe. Pana wengine anadharau jamaa yake, lakini anapana heshima kwa jamaa aliyo. Unadharau baba na mama, na unaheshimiaka babake na mwingine. Uliza mama mwevi, Ule mama kaniambia hapana, nikijua tu kama iko pale ifo nikuwe hapo. Kumbe kenye kinamfanya vile ni ile upendo yenye ko entre yeye na bwanake. Kuko babibi benye biko hapo, iko na bwana, biko mjamaa, haezi atandikia bwanake je t'aime, na unakwambia ndanza yeye atanionea na atanizarau. Bakikutia mchumba tu lisema je t'aime, sujitoshe. Wala unaleta mie njo niko na marteau ya kuzipasula zile chupa, mimi napasula natoka. Amuru yenye bibi na bwana biko nayo na watoto haiko chupa, haiko chupa. Kenye kinafanya bakuwe vile ni upendo, haiko chupa. Kuna wamama wanajua mapenzi hapa, usicheze. Bwana anakuya anazitupa mkiti, bibi anaweza fungula la se, anaanza tosha viato. Me haiko John ndio amepasha vifungula. Ni chéri mafa mon époux mon amour. Me kuna mama mwingine tu afanye ile anaweza sikia watoto haya. Aone katusha komala si watoto kama na bizu nayo itu mama ipati papa musaro maana ni processus. Turudishe upendo katika jamaa kama tunapenda tubarikiwe. Hakuna baraka pasipo umoja katika jamaa. Kama jamaa iko divisée, hakuna baraka. Ya Musa ilikuwa katika lijiwe na mikono ya nani? Ya Arona nani? Na lijiwe si ingine. Walijua hatuwezi pata nguvu ya kushinda huu adui tusipo kumwikalisha kumiguu ya Yesu. Akae, aikale, astarehe. Baadaye tukuje sisi tushike mkono na mwingine mkono ili ushindi upate nini? Utokee. Natangaza nikisema, ukijua ya kwamba Yesu ndio kiongozi wa jamaa, ikala ndani ya Yesu, mshikane mikono, mtapata ushindi. Kubwa siye mwingine ni Yesu. Haleluya. Hawa watu walikuwa rebel. Hatapata ushindi asipokaa katika ufunuo, katika jiwe, ili kwamba jamaa ile ipate ushindi. Na adui mwenye alikuwa anawapiga, ile siku akapigwa. Ile siku akapigwa. Natangaza kila anayesimama katika jamaa yako, moja tu wenyu uanze kumwangusha. Kwa jina la Yesu, piga mikono yako, anza kemea yule adui anayesimama katika jamaa kuwatenganisha, hatasimama. Ongea yale maneno, ongea yale maneno kwa jina la Yesu. Haingilikuwa bila Roho na Huri. Wenje uko na nguvu na wenje uko na uwezo ya kusimamisha tena jamaa. Hakuna mtu mwingine mwenye atasimama isipokuwa wewe. C'est pourquoi wakati utasimama unaombea jamaa, unapiganisha adui, unapiganisha adui, unapiganisha adui, jamaa yako itaendelea. Na mimi nasema adui numero 1 wa jamaa ni shetani. Shetani kwanza hapendake unité ya jamaa, hapendake wakati baba na mama banaishi vizuri. Na mtumishi mmoja akasema kenye kinatumaka shetani anacombattre jamaa juu yeye peke kwanza ni célibataire. Shetani ya kuoaka, shetani ya kuzalaka ni célibataire. Sasa célibataire hawezi jua uchungu ya nini Ya jamaa. Na huyu shetani haezi achia familia yako amani. Jamaa ya kwanza yenye alidétruire ni jamaa nani? Ya Adamu na nani? Munaweza kuwa munapendanaka mama, shetani ataingia mumama wala baba, anasirimuka kiasi kenye hautaonaka. Ile zote ni njama za shetani. Akitafuta kutupiga ataanzia mumama wala mubaba. Akisha ni bana batoto victime. Or ile ni source déjà ya yeye kuanguka. Ukimtracer tu mwanya kidogo mufamille, anapénétrer ndani na kisha ingia. Shetani ni sa vile mti yenye naota, lakini kila mti inakuwa na mabranches, na kumabranches ndio kunatoka matunda. Akisha ota mujamaa, matawi itakuwa na kumatawi kutatoka nini? Matunda. Na yale matunda mutayaishi. Haleluya, haleluya. Shetani akishaotesha matawi, ameoteshaka en esprit et en chair, katika mwili na katika roho. Sikia, shetani akikuja hakuje tu kiroho, na wakati mwingine anakuja kimwili. Mbinu zote anazifanya du afinir tu kucréer dégâts. Kama jamaa inapona, dunia yote inapona. Pourquoi shetani anacombattre jamaa? C'est là où se trouve l'humanité. Hata nianze kuambia, kama una l'esprit ya kuombea jamaa yako, utajikutana mwa hivi vitu. Sikia, façon dont tu vas prier pour ta famille, ile nguvu utaomba nayo na njo utaiponya jamaa. Nguvu zako za maombi ziko na impact kubwa sana mfamille, na familia yako iyaliepona. Famille nyingi wameendelea, famille nyingi magonjwa, famille nyingi crise.